Kutana na komando wa Marekani aliyenusurika kuzikwa akiwa hai. Alimtemea daktari mate usoni akiwa ndani ya begi la kuzikia. Anajulikana kwa jina la Roy Benavidez, pia waweza kumwita Raul Perez Benavidez. Alizaliwa mnamo tarehe 15 Agosti mwaka wa 1935 katika mji mdogo wa Texana. Baba yake alikuwa ni mkulima wa huko Mexico. Alikufa kutokana na ugonjwa wa kifua kikuu wakati Roy akiwa bado mdogo sana wa miaka miwili. Miaka mitatu baadaye mama yake mzazi pia alikufa kwa sababu hizo hizo za ugonjwa wa kifua kikuu. Roy na mdogo wake walichukuliwa na ndugu zao upande wa baba. Roy alienda shule mara kwa mara kwa sababu ilibidi afanye kazi kwa bidii sana ili aweze kujisimamia yeye pamoja na mdogo wake. Alipokuwa na umri wa miaka 15, aliamua kuacha shule ili aweze kufanya kazi kwa muda wote. Mnamo mwaka wa 1952, Roy Benavidez, kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17, aliingia kwenye jeshi la Marekani na miaka mitatu baadaye akaanza kutumika na kupewa mkataba wa kudumu. Mnamo mwaka wa 1959, baada ya kumaliza mafunzo ya askari wa anga, alipangiwa kituo kipya cha huko Fort Bragg, North Carolina nchini Marekani. Alijiunga na kikosi maalum cha wanajeshi na kuwa sehemu ya kikosi cha masomo na utambuzi kilichotambuliwa sana na ambacho kiliendesha shughuli za vita ya kimya kimya siku za kabla na wakati wa vita vya Vietnam. Mnamo mwaka wa 1965 alipokuwa kwenye kazi pevu huko Vietnam Kusini, kwa bahati mbaya akakanyaga bomu la kutegwa ardhini kisha kulipuka na kujeruhiwa vibaya sana. Madaktari walihitimisha kwamba hatatembea tena. Kinyume na matarajio ya watu na maigizo ya madaktari, Roy aliamua kutokukata tamaa. Kila usiku alikuwa akitoka kitandani mwake na kutumia kidevu na viwiko vyake na kutambaa mpaka kwenye ukuta wa karibu na kuanza kunyosha vidole vyake kujaribu kuinuka. Alirudia mchezo huu kwa zaidi ya mwaka mmoja akiungwa mkono na kupewa msaada na wagonjwa wenzake. Usiku wa jasho na machozi ulimalizika naye akitoka hospitalini mnamo Julai mwaka wa 1966. Hakuna mtu ambaye angeweza kudhania kuwa haya ni mafanikio ya mwanzo tu kwa upande wa Bwana Benavidez. Miezi sita baadaye alikuwa amerudi Vietnam ya Kusini. Mnamo mwezi Mei mwaka wa 1968, Roy alikuwa katika uwanja wake wa vita huko Rocky Hill karibu na mpaka wa Cambodia. Ilipofika saa 1:30 usiku walipokea simu ya dharura. Doria ya vikosi maalum ya askari 12 ilionekana na kundi la askari wa miguu wa jeshi la watu wa Vietnam. Baadaye ikaja kugundulika kwamba walikuwa karibu 1000. Helikopta tatu zilijaribu kuwaokoa lakini zilirudishwa nyuma na wanajeshi wa adui zikiwa zimeharibiwa pamoja na watu kubeba watu waliojeruhiwa. Sergeant Benavidez alijitolea kushiriki katika jaribio lingine kama Rais Ronald Reagan alivyotoa maoni yake kwa kusema, ikiwa kile kilichotokea kingeweza kupigwa picha, kamwe hakuna mtu ambaye angeweza kuamini macho yake. Yaani helikopta ilikuwa ikiruka kwenye msitu mnene, na wakati ilipokuwa ikizunguka kwa umbali wa futi kama 10 kutoka ardhini, Benavidez akaruka nje ya helikopta akiwa amebeba begi lake na dawa tu na kisu. Alikimbia umbali wa kama yadi 75 kuelekea kwa wenzake waliojeruhiwa, na kwa kufanya hivyo alipigwa risasi ya AK-47 na kisha tena kupigwa na vipande vipande kutoka kwenye bomu la mkono. Alipofika kule alipokuwa na kwenda, uso wake, kichwa pamoja na mguu wa kulia vilikuwa vimejeruhiwa. Jamaa zake wanne walikuwa wamekufa, wakati wale 8 waliobaki walijeruhiwa na hawakuweza kusonga mbele. Licha ya maumivu makali, aliwavuta karibu na helikopta ya uokoaji. Misheni karibia kukamilika. Alikimbia mara ya mwisho kuchukua mwili wa kiongozi wa timu aliyekufa pamoja na hati kadhaa za siri. Wanajeshi wa Vietnam NVA walizidisha sana mashambulizi na hatimaye akapigwa risasi ya tumbo na mara nyingine tena akapigwa na vipande vipande vya mabomu. Wakati huo huo, rubani wa helikopta aliuawa na helikopta yenyewe ikaanguka. Wakati utumbo wake ukiwa nje, Benavidez alichukua hati hizo na akarudi nyuma kwenye mabaki ya helikopta ili kuwasaidia waliojeruhiwa na kujaribu kuwapanga katika eneo la kujihami. Hatimaye alifanikiwa kwa juhudi zake. Alifanikiwa kuita mashambulizi ya fighter jet pamoja na helikopta nyingine ya uokoaji kutumwa. Wakati wa kutoa msaada wa huduma ya kwanza kwa mmoja wa askari wenzake, alipigwa risasi tena. Aliendelea kusonga mbele, helikopta uokoaji ilifika na ilianza kupeleka askari eneo salama. Katikati ya yote hayo, wakati alikuwa amembeba askari aliyejeruhiwa vibaya sana, alichomwa na kitu chenye ncha kali kutokea kwa nyuma na askari alionekana kuwa amekufa NVA ama jeshi la Vietnam.
Taya ikiwa imevunjika, alikuwa anakaribia kufa na kuchomwa na bayoneti ya adui. Haraka akashika kisu kikali, akamvuta yule askari wa NVA na kumpiga na kisu shingoni, lakini hiyo ni baada ya bayoneti kutikiswa kulia kupitia mkono wake wa kushoto. Na kila mtu akiwa kwenye helikopta alichukua AK-47 na kuwaua askari wengine wawili wa NVA kabla ya mwishowe kuwaruhusu washiriki wa kikundi chake kumvuta ndani ya helikopta. Mapigano ya masaa 6 yalikuwa yameshakwisha. Wakati walipofika kwenye ngome, mwili wa Benavides haukuweza kutembea. Walisema amekufa na kuwekwa kwenye begi la plastiki. Kwa bahati nzuri, mmoja wa marafiki zake alimtambua na mara moja akapiga simu kwa daktari. Begi lilikuwa likijaa damu haraka sana na risasi 37, vipande vipande vya mabomu pamoja na majeraha ya bayoneti. Macho alitoka damu na hakukuwa na dalili ya mapigo ya moyo. Daktari alihitimisha kwa kusema kuwa Benavides amekufa kweli, lakini hakuwa amekufa. Hakuweza kusonga au kuongea, ila alifanikiwa kufanya kitu kimoja, akatema mate kwenye uso wa daktari. Mara moja alihamishiwa kurudi katika kituo chake cha matibabu ambapo alipona. Kwa ushujaa wake mkubwa alipewa nishani ya juu sana. Huyu ni komando wa Marekani aliyenusurika kuzikwa akiwa hai. Alimtemea mate daktari usoni akiwa ndani ya begi la maiti.